Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Kwa historia kidogo ya jinsi ndugu zetu waliopoteza maisha kwenye kisima hiki. Hichi ndicho kisima cha Bwibwi. Naomba tusikilizane ili mnapotoka.
Goji Masuma. Kisima hichi kilipatikana mwaka 872. Wakati Mperembi alishaingia, huyo babu yangu, Mperembi ni jina la uwindaji. Walimuita hapa watangulizi wake, baada ya kumuona yeye anawinda wakamuita Mperembi. Katika mawindo akawa amegundua kisima, mbwa wake aligundua hiki kisima. Alikuwa na mbwa wanne tu. Mbwa mmoja aliitwa Makisejere, mwingine aliitwa Makoela, mwingine aliitwa Mjendera, Jenderwa, mwingine aliitwa Wemanyira. Wemanyira yani walijijulia baada ya kuondoka huko walikotoka. Baada ya kuja kukuta kisima hichi hapa, kugundua kisima hichi, alikuwa kwa mwenyeji wake anaitwa Nkakanza hapo katika shule ya Dodoma Makulu kwenye ule mbuyu. Na ndipo alipooa huyo mwanamke anaitwa Mheche, mtoto wa Nkakanza. Zamani labda kwa kufafanua, machifu ilikuwa ni mtu kutoka katika ukoo. Yeye Mperembe alikuwa ni mkuu wa ukoo ule ambao yeye alikuwa nao zamani. Ndio maana unakuta katika mtu kuelezea anasema tulitoka sehemu kama mlimsikia nani wa mtaa wakata hiyo ya Dodoma Makulu ametaja kwamba yeye ni mjukuu wa Mdalahaba. Hao ni machifu. Chifu huyo alitokana na kama alivyoelezea kuhusu swala la chui. Na huyu chifu mwingine ulitokana na kugundua mahali akatangulia kuishi pale. Kwa hiyo wale wanaomfuata pale kuwatangulia yeye, naye vile vile mtu mwingine anapatikana katika uchifu huo. Na mwingine chifu alikuwa ni mchifu anayetoa huduma kwa jamii kuhusu madawa, kuwapa elimu, kilimo, kuhimiza maadili. Kwa hiyo adhabu hizo zilikuwepo kabla ya Kristo. Kwa hiyo wachifu walipatikana kwa namna hiyo. Ukiona machifu wengi wamejitambulisha hapa, kila chifu anatoka kwenye ukoo mwingine, ila wameniunga mkono mimi kwamba unaendesha hizi ibada zetu au utamaduni, unatuhimiza na sala zako ni nzuri, tunaridhika nazo. Kwa hiyo tunakubaliana na wewe, tuje tushirikiane na wewe Chifu Chihoma. Kwa hiyo sehemu zao, kwenye sehemu zao, kwamba sio kwamba hakuna sehemu za kufanyia mambo kama haya ya utamaduni. Sehemu zao wote, kila chifu uliyemuona hapa kuna himaya yake. Himaya ni sehemu kama hii ya Bwibwi. Historia fupi ya kisima hichi cha Bwibwi, baada ya kugundulika na huyo mbwa amekaa nacho kuokoa muda, kwa sababu tuna wengine waandishi wa habari mnahitaji kuwahi kufanya majukumu mengine kwa wenzetu wengine wanaohitaji. Hichi kisima hapo unapokiona ndani ni kama nyumba. Kisima hicho kinatoka hapo hatua 20 kwenda mpaka pale. Ukirudi hivi hapa unakuta pale tulikuwa tumejenga mnara. Walibomoa waharibifu fulani hawa, nafikiri mpaka wizara ile ilivunjwa na Magufuli, CDA. Walitubomolea mnara, wakabomoa nyumba zetu zilikuwa 12 hapo. Wanasema tunachokifanya, walikuwa hawajitambui. Nafikiri ni vijana wanaotoka kwenye masomo tu, hawajajua historia. Hiyo kisima hichi, ndugu zetu hao walitoka kuoa sehemu ya Chihanga. Chihanga huko kuna wenyeji wao walikuwa wanaitwa Wang'omvya. Wang'omvya Wahunduka Simba, kwa lugha nyingine ya Kigogo Wahunduka Simba, yani kwa Kiswahili ni wageuka simba. Sio kwamba walimeza pigi wakageuka, hapana, Mungu aliwaumba hivyo. Wao wako Chihanga na sehemu nyingine Masea. Sasa kuoa kufika hapa, kuvuka, kuna reli iko chini hapa. Baada ya kuvuka hayo maeneo kufika hapa karibu na eneo hili, mvua ilianza kunyesha. Watu hao katika mkusanyiko wao Wang'omvya na ukoo wa Mperembi na Hakanza, kufika eneo hili walitumbukia, walijificha mvua kwenye hiki kisima, maana wakimaliza maji na baki nyumba tu. Kwa hiyo walijificha mvua. Sasa wakati mvua inanyesha, hichi kisima ndani kina chemchemu huko kinakoishia. Walipofika huko, katika historia mimi sikushuhudia, ni muda mrefu mno. Katika historia walipofika huko mwisho wakawa wamejificha, mvua ikawa inanyesha, maji yanaenda kidogo kidogo. Maji yale yalipofika huko ndani yakaenda kaloweka ule udongo, ule udongo mwingine ukafunguka, ukafungua maji ya asili yakaja yakawapita, maana yanakuja kwa nguvu. Yakawapita wao, yakaja kujaa huku kwenye mdomo wa hichi kisima.
Kwa hiyo wao wakawa wamefia humo ndani. Walikuwa watu 32, waliofia ndani humu ni watu 29. Kwa hiyo waliopona ni watatu. Waliopona hao watatu, mmoja alikuwa anaitwa Chuga, mwingine alikuwa anaitwa nani, alichukua jina la babu yake alikuwa Hakanza, na mwingine alikuwa Ng'ong'onyale. Hao ndio waliopona, wakapeleka sasa ripoti kwa huyu Mperembi, alikuwa hapo karibu na hizo nyumba, ndio kuna hame lingine hapo. Wakapeleka ripoti kwamba sasa kwenye sherehe yetu wenzetu wengine akicho kisima, bahati nzuri mvua ilikuwa inanyesha, maji ya asili yaliwabeba yamewachukua. Kwa hiyo wakawaimba na kuimba, kama unasikia mwimbo mwingine wanaimbaga wanasema ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Wanasema siku ya Jumamosi akalinya mtondo waiko kiwanji cha lila kushilima mkalanje wakuchenga kabisa wana wetu waumia walimsima zo wamemire kisima. Huo mwimbo unatokana na kisima hichi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, babu yangu wakati ameshagundua hichi kisima na wakagawana hili eneo, mtemi mwingine akabaki huko anaitwa Nhakanza, kabla huko wa Bilingi haujaji. Huyo Nhakanza akabaki huko, Mperembi akaja huko. Sasa kuwa ametulia katika hichi kisima kama hivyo, alikuwa mpenzi. Sisi tunapenda sana watu kama hivi, mkusanyiko unaona kauli na ukarimu. Alikuwa anawalika machifu wenzie wanakuja kushiriki hapa, mpaka mimi Kihoma nikawaandika kichwani, sina kitabu lakini wako kichwani kwangu. Upande huu hapa Mtemi Mperembi alipakana huku upande huu wa kaskazini alipakana na Mtemi Mangula hapo Mahoma. Upande wa mashariki walipakana na Meshaki. Meshaki Kikombo hapo, himaya yake iko Kikombo. Ukirudi upande wa kusini walipakana na Mtemi Luwao, himaya yake iko Matumburu pale. Ukirudi upande huu hapa wakaja wakapakana na huyo Nhakanza. Nhakanza naye akapakana na Kanyamara Nara. Pale Nara Kanyamara alipakana na Mahungu Chila Chigongwe. Mahungu Chila Chigongwe alipakana na Noro Bahi. Noro Bahi kwa upande wake wa nyuma hivi kwenda kusini alipakana na Bebe Mwitikila kule na Bebe himaya yake iko kule kule. Nikitaja hivyo ina maana namaanisha kutaja himaya zao. Unakuja mpaka Mpunguzi naye wakapakana huyu Bebe wakapakana na Mbera. Mbera naye hapo kutoka pale kwenda Makangwa alipakana na Mabwe Mguji. Mabwe Mguji alipakana na Chambira Mloa. Chambira Mloa upande wa kaskazini wakapakana na Mazengo huyu Mvumi hapa. Mazengo Mvumi alipakana na Mtemi Tupa pale Mzula. Ukivuka hapo sasa ukitoka kwa Meshaki upande wa mashariki hapo walipakana na Mtemi Ndumula pale Chironwa. Upande wa magharibi wa mashariki pale walipakana na Korongo pale Msanga. Korongo Msanga akapakana na Simango Hogoro. Simango Hogoro wakapakana na Mahinyira Kongwa. Mahinyira Kongwa walipakana na Kamwaya. Ukirudi kwa Simango ukienda mashariki wanapakana na Mdalahaba aliyetajwa kipindi kilichopita. Hao ndio watemi ambao walifika nikiwa na mimi hai na babu zangu wakiwa hai. Mimi nimeapishwa mwaka 64 nikiwa na umri mdogo sana. Mpaka leo sijabadilika kimila. Karibuni sana wageni, tudumishe mila kama mimi nilivyong'ang'ana na nyinyi tung'ang'ane. Na sisi tulikuweko kabla ya Kristo. Ibada zetu zinaitwa Kidwanga. Mirungu mirungu. Mirungu mirungu chili wana wenyu mirungu. Mirungu mirungu chili wana wenyu mirungu. Mirungu mirungu chili wana wenyu. Ye mugole gwe kwegolete yaya ugoleta. Mugole gwe kwegolete mugole. Mama kwegolete golete mugole kwe. Mama kwegolete kwegolete mugole kwe. Mugole nye nyikogoleta kwegolete bugoleta. Mugole nye kwegolete mugole. Mama kwejolete kwegolete mugole kwegolete. Asanteni sana. Hii ndiyo ibada ya kimila. Nyimbo zake ni hizi tunazotumia. Walizitumia mababu zetu, walimtambua Mungu kwa njia hiyo.
Lakini kuna wengine baada ya kudanganywa na mzungu walianza kututafiti tofauti. Kutana kwenye kisima hiki wanasema tunaabudu kisima. Hapana, tunakutania hapa. Tuliteua baada ya wenzetu wengine wako humu ndani na wengine wale pale makaburi tulipotoka. Ina maana basi tunatenga kwamba ndio maana tulitenga na tarehe 15 mwezi wa 6 tukutane tufanye ibada. Vijiji mmesikia wanakotoka wote, hiki kisima ndio wanakuja kuabudu. Wakishaabudu wa Afrika tunaabudu mara moja tu kwa mwaka, tumeshamaliza, Mungu ameshatusikia. Yaani tulijipa imani, ni kama wewe nikikwambia niletee kitu fulani kesho, ina maana hutosahau. Ndio maana sisi tunasali mara moja, tunajua Mungu ameshatusikia. Hizi sala za kusali kila siku ni za wazungu. Wa Afrika ni mara moja. Mungu ni msikivu, hana yani yeye sio kiziwi. Ukishamwambia kama hajakupa, kwa sababu anaongea na watu wengi ulimwengu mzima, kufikia namba yako ina maana lazima ichukue muda. Tuwe na imani kila siku, Mungu ukishamuomba anakusikia. Subiri tarehe atakugawia. Karibu mzee Katega, wape maneno kidogo.
Chihoma kwa kutuongozea ibada yetu takatifu hii na maneno mazuri ya kuwakumbusha watu ambao tayari tumepotezwa, na umesema tumepotezwa na mzungu na Mwarabu. Wakitukuta hapo wanasema hivyo, wanasema mnaabudu miti, mnaabudu makaburi. Hapana, mnaabudu kisima. Si kweli. Tunamwabudu Mungu, ila tunatumia tunaposema mizimu yetu hai au bibi na babu zetu hao, ya? Na huwa tuna malaika kwa huku sijui Dodoma mnasemaje, yani wale wasimamizi ambao ni kama waziri wa Mungu anayehusiana na maji, anayehusiana na mvua, anayehusiana na kilimo. Mimi kwetu Bukoba tunawajua kwa majina. Tunaye waziri wa kilimo, mama anaitwa yani watu wana majina mbalimbali, unaona. Kwa hivyo tukisema fulani tunatuombea, ni kama wewe unaenda kwa waziri kuomba akusaidie kilimo, akusaidie maji. Kwa hiyo hao wachwezi, sisi wetu wanaita wachwezi. Kwa hiyo hao wachwezi kama huyo Nyakalembe wa kilimo, ya, wa mvua, tunajua Kaira Nkuba anahusikana na radi. Yaani haya ni mambo yetu. Na kwa hivyo tukisikia wao wanasema Gabrieli na Mikaeli na Rafaeli, inaonekana wao wako sawa. Hao ndio wachwezi wao. Unaona kama hivi Gabriel nani wanamuita anayepeleka habari? Anaitwa nani? Nani? Gabrieli. Sasa Gabrieli ndio mchwezi wa habari, ni waziri wa habari wa Mungu. Kwa hivyo na sisi mjitahidi, hata tukirudi nyumbani uliza, jamani, kwetu sisi majina ya bibi na babu zetu ni yapi? Ili unapofanya sala zako lazima hayo mambo uyafanye. Umeniambia jambo moja zuri ili sijai kulisikia, kwamba Mungu anasikia. Ya? Kwa hiyo hatubezi dini zenu jamani, kwamba mnasali mara tano kutwa. No, ni neno la kutafakari, si ndio? Ya, lakini kama ndio desturi yao sawa, waende mara tano, sisi mara moja tumemaliza, si ndio? Na umetumia neno zuri kwamba walijua bibi na babu zetu kwamba ukishamwambia kasikia atatekeleza, si ndio? Sio mpaka urudi kesho na kesho kutwa. Ngaje kweli majumbani kwetu huwa tunaweza kufanya ka sala fupi, lakini hii kubwa mara moja. Kwa hivyo nimefurahi tu, sina mengi sana kuongeza hapo. Nasisitiza tu, nimesema hata asubuhi kwamba lazima mambo haya yatafsiriwe, sababu kuna kiongozi mkubwa alisema majuzi na watu walitumia sana message, jamani haitambuliwi. Hapana, chifu natambuliwa, lakini sheria ile haijatafsiriwa vizuri. Tunataka tafsiri rasmi. Kama ni mahakamani, kama ni bungeni, tujue tunaishia wapi. Serikali hapa naona tuna viongozi, sijui wanamtumiaje Mfalme Chihoma, kwa sababu mimi hawajui, kwa sababu yeye anakuwa ni wa kamtaa, lakini huyu ni wa kingdom mzima. Kwa hiyo tuendelee kufanya haya mambo tukijua leo tuko kwenye ibada. Sema leo tuko ibadani.
Leo tuko ibadani.
Tunamwabudu Mungu
Tunamwabudu Mungu
kwa tambiko takatifu.
kwa tambiko takatifu.
Ndio mpango mzima.
Mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakiongoza mila za wazee toka mwanzo wa kuishi. Yaani bibi na babu zetu kabla ya dini walikuwa wakimjua Mungu. Na kwa jinsi namna ilivyo, kama mtangulizi wangu Chifu Chihoma pamoja na mwenyekiti wangu Dr. Katega wameweza kuelezea wazi kwamba leo tuko kwenye ibada. Ni hakika hii ni ibada, na kama nilivyoweza kuelezea kwamba mimi ni mmoja kati ya viongozi wakuu wanaofundisha juu ya habari ya ukweli wa kuishi. Ukweli wa kuishi unazingatia mazingira ambayo tunaishi nayo. Ukweli wa kuishi unazingatia mila, tamaduni na desturi zote ambazo bibi na babu zetu walikuwa nazo. Kwa bahati mbaya sana kumekuwa na utaratibu kwamba vitu vilivyokuwa vya wazee wetu wanasema Ni ushirikina au ni ubaya au ni uchawi. Wengine hata wakiniona nimevaa kama aka, wanasema leo sasa mchawi kaingia. Lakini kumbe shetani kabisa. Kwa hiyo kumbe hizi ni mila na desturi zetu, na wazee wetu walikuwa wakitumia hizi kwa jinsi ya namna ambavyo ilikuwa. Kwa kifupi tu nieleze wazi kwamba ibada ni kuishi kulingana na asili yako. Ibada ni kujifungamanisha na Mungu kwa kutumia uwepo wake. Unapoliona jua, unapoona mwezi, jua kwamba huo ni uwepo wa Mungu na umevikuta, na kuna jinsi na namna ambavyo unatakiwa kujifungamanisha na viumbe hao ili na wewe uweze kuishi vizuri ule mema ya nchi. Lakini vivyo hivyo kutembea peku ni ibada. Wengine hapo unaweza kukuta anatembea peku akasema jamani huu ni umaskini au ni nini, kumbe anafanya ibada ya kujifungamanisha na ardhi. Wakati mwingine kuna wengine wanasema isee, yule jamaa ana pesa sana, atakuwa ameenda kwa waganga bwana. Waganga huwa sio ubaya. Yaani yule aliyekuambia mganga ni ubaya, basi inabidi uwaze upya, kwa sababu nini maana ya mganga? Mganga ni Kiswahili tu, hata madaktari ni waganga. Ila sasa mganga wa asili ndiyo asili yetu. Unapokuwa una shida, unasumbuka, inabidi uende kwa hao ambao wanafahamu wakusaidie. Ikiwa hauendi kwa ubaya kumdhuru mwingine, ni sawa tu, isije kafika hatua mkaogopa, pengine unaenda kwa kujificha. Amekwambia njoo na kuku mweupe, unampelekea kwenye nguo huku umemficha. Hiyo sivyo ilivyo, kwa sababu katika uhalisia ukweli wa kuishi, uganga ulitambulika toka hiyo kale. Kwa ndugu zetu, tunaweza kusema wazi tu kwamba tunashukuru sana kwa ndugu yetu Chifu Lazaro Masuma Chihoma ambaye ndiye mlezi wetu kwa Muungano wa Falme za Afrika, na hapa Buibui ndio makao makuu, kwa kuendelea kutuelezea haya na kufungua wengine ambao pengine huwa wanahisi kwamba ibada za hivi huwa hazipo. Wakati mwingine ninapokuwa nikifundisha, nimekuwa nikiulizwa na watu wanasema hatukujua kama kuna watu bado wanafanya ibada za wazee. Nikamwambia ya, kwa sababu huo ndio uhalisia. Wakati mwingine unaweza kujikuta unaomba maombi hayajibiwi. Kila siku wewe ni wa shida tu, kila siku ni kwenda kuomba, kumbe unaomba kwa kutumia njia isiyo sahihi. Kwa jinsi namna ilivyo ndugu zangu, kwa wale ambao mnapendelea kufuatia mila na desturi, jamani, huku ndiko watu wanakula mema ya nchi. Karibu sana.